You're most welcome kwenye show. Inawezekana ni mara ya kwanza kabisa unafika hapa, eh?
Yeah.
Okay. Unajisikiaje?
Najisikia poa, nimefurahi kuwaona. Yeah, naonaga tu kwenye mitandao ila leo nimepata nafasi ya kuwaona, yeah.
Okay.
Mbona na sisi pia tunakuonaga tu kwenye mtandao. Leo tumepata nafasi ya kukuona.
Imekuwa siku poa sana bana.
Hivi Shalma ni mzao wa Makambako kabisa kabisa au hapa ndo mitikasi una chimbo lako jingine?
Nyumbani kabisa mimi Mbeya.
Oh.
Yeah, japo watu wengi wanajua mimi mzaliwa wa hapa.
Kwa nini labda unajua wewe ni mzaliwa wa Makambako?
Naona labda kwa sababu ya kazi, mara nyingi nakuwa niko hapa. Wamenifahamu nikiwa niko hapa, labda hiyo ndo sababu.
So mchezo.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza kuwa anajiuliza kama wewe ni mzaliwa wa Mbeya, connection ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye mfumo wa Makambako kina Starbit?
Connection ilikuwa ni kwa sababu ya kazi. Nilimtafutaga B2K kwa ajili tufanye kazi. Tukafanya kazi ya Unanionaje. Baada ya hapo ndo nikasajiliwa nani Starbit.
Oh.
Yeah.
Safi. Na maana baada ya kufanya kazi ikaaminiwa.
Yeah.
Moment gani ambayo hujawahi sahau mpaka leo hii unapojiita Starbit girl na vitu vingine kibao, hiyo moment huwezi kuisahau. Haikuwa rahisi kitu gani?
Kwanza kabisa ni siku ambayo nilifanya uzinduzi, yani kwa mara ya kwanza kabisa niliandaa uzinduzi maeneo ya kule nyumbani. Yani nilipata ule mwitikio ambao sikutegemea, watu ni walijaa mno, yani walijaa mno. Yeah.
Kwa tokea hapo ukajua una deni.
Yeah, na deni. Na deni kubwa sana, yeah.
Hatari sana.
Na pale Starbit msanii wa kike ni wewe peke yako, eh?
Ndio.
Ah. Sawa. Vipi lakini mwenendo wa wasanii wa kike kwenye game kwa ujumla? Ikiwa wewe tu pale ni msanii pekee wa kike na nini, kuna wasanii wengine ambao maybe wanafanya vizuri hapa na sema wamekuwa wachache sana. Mwenendo wao unaonaje?
Mi siwezi kuongelea sana kuhusu hao, maana kila mtu anapambana kadri anavyoweza ili aweze kazi zake ziweze kusikika na kufanya vizuri. Kwa ni kupambana tu.
Sio yani sio kwamba wazungumzie wasanii wengine wa kike sio na nini.
Yeah.
The way tu ambavyo wasanii wa kike kwenye game ya Bongo Flava unahisi je wanatosha au wamekuwa ni wachache sana, maybe kuna changamoto na nini?
Wasanii wa kike ni wachache sana kuliko wa kiume. Yaani tuko wachache sana kwao. Ni watu tu watupe nafasi ya kutusapoti na kusikiza kazi zetu ili tuzidi tu kuongezeka, maana tuko wachache sana kwenye game. Yeah.
Imekuwaje umedumu kwenye lebo ya B2K? Maana kuna wenzako walishawahi kuwepo wa kike kama wewe wakashindwa kudumu. What's so special?
Kitu gani?
Yeah.
Mi nadhani ni kuto kukata tamaa, kwa sababu kama kitu unakipenda lazima ukipiganie na bila kukata tamaa.
Okay. Okay.
Kwa walikuwepo lakini walikata tamaa mapema. Yeah.
Wewe kitu gani unahisi sasa kilikuwa kinawakatisha tamaa lakini wewe ukukata tamaa ukapambana nacho?
Unavyojua mkiwa hivi kwenye crew kunakuwa kuna mambo mengi, labda unavyoona mbona kama sipigi hatua, labda yani mtu anakuwa anafikiria mambo mengi. Yeah, lakini mimi ningependa tungekuwa wengi kwa sababu ningekuwa anatupatia changamoto kwamba hapa inabidi nifanye nimzidi mtu fulani, nifanye nimzidi mtu fulani. Kwa hiyo inakuwa iko poa, lakini ndio hivyo ikatokea wakaishia njiani.
Na kuna msanii alishawahi kuwepo kwenye lebo ya Starbit, so ikatokea vya kutokea. By the way, alipata emergency, aliondoka akaenda Dar, hakuaga vitu kama hizo, akarudi, akataka kurudi kwenye lebo, lakini ndio hivyo, bahati mbaya akakukuta wewe hapo ume take over. Unahisi kuna watu wanakuchukia kwa sababu hiyo? Even though hakusema kama amekuchukia, lakini unahisi unachukiwa kwa sababu kuna nafasi za watu umeziba hapo?
Sijajua, lakini kwenye maendeleo kuchukiwa ni kawaida. Inawezekana pia.
Kukuchukia.
Yeah, japo mimi sihisi hivyo.
Na haikusumbui?
Wala hainisumbui, hainisumbui kabisa kabisa
Yaani sio shida zako.
Yeah.
kabisa.
Sasa mimi nikajua labda uniambie labda wewe hujawahi tamani siku moja ukae hata na uongozi, mameneja kama hivi uambie jamani mimi bwana naona sitoshi na kuwaje wa kike peke yangu hapa.
We, hata Wasafi pale Zuchu yuko peke yake.
Hilo ni swala la uongozi.
Hivi
Wewe hujawahi yani wewe hujawahi wish.
Huwa na wish, lakini mimi hilo siwezi kuingilia sana kwa sababu ni swala la uongozi. Kama wamemwona mtoto wa kike ambaye anafanya vizuri, wanaweza wakamsaini.
Okay. Hapa ni mtoto wa kike.
Mkiwa wawili mbona mnakiwasha?
Kwani kwenye record label ina wasanii wangapi? Yaani ukiachana na mtoto wa kike tu, jumla mko wasanii wangapi?
Au tumuulize meneja.
Ajibie meneja hilo.
Hilo swali la uongozi jamani.
Hilo swali la meneja.
Mbona mnanili?
Okay.
Ngoja meneja.
Meneja yuko hapa, washikaji amekuja nao hapa.
Meneja yupo.
Yes, kiufupi naweza nikasema wasanii wako wa jumla ni wanne, ila ambao tuko nao active kabisa, ila wanazingatia kazi ni wawili.
Wawili tu.
Yes.
Au wengine hawazingatii kazi?
Ambao
Au kuna naweza nikasema kwamba kuna mmoja wapo huyo ni familia. Yaani sisi kuna kitu tunaita familia, lakini pia kuna wale member kabisa ambao wako signed.
Okay.
Ila kuna wale ambao tunawasupport tu kwamba ni familia yetu.
Au wawili nani na nani? Shalma
Yuko Vesmile, lakini pia kuna Guys Voice.
au wa kiume sasa?
No, wa kike yuko mmoja ambaye ni Vesmile, wa kiume ni mmoja pia anaitwa Dice Voice.
Okay.
Yes.
Sawa.
Nice. Haina noma. Tutapiga pia story na baadaye baadaye, si ndio?
Na meneja.
Time ikiruhusu ya tutapiga story na manager na vitu kama hivyo. Bana, kwa sababu Shalma yuko hapa, eh? Tunatamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake.
Ndio.
Inawezekana kuna watu pia wanatamani kufahamu kabla hata ya kwenda kwenye kazi, kuzungumzia project na nini, tufahamu uko single?
Safi. Na unajua jana hapo hapo jana mimi nilikuwa
Au
Hebu mwacheni kwanza.
napita kwenye sasa nilikuwa napita kwenye Instagram yake. Mpaka leo hii nimepita pia.
okay.
Ujumbe ambao nimekutana nao, niko single. Are you single?
Imeandikwa I'm single.
Yeah, usikute nyimbo hiyo.
Niko single. Shiva tulia, tupewe jibu.
Ah, basi. Ngoja ni relax.
Uko single.
Nilikuwa single kwa masaa.
Masaa
Ah.
Ilibaki hivi.
Abe.
Yaani sio hata siku, yani ni masaa.
Ni masaa machache.
Kwa hiyo kuna muda ulikuwa single. Kwa nini ulikuwa single?
Nye, Shama unamwona vizuri? Anakuwaje single?
Si ndio sasa?
Inatokea tu kwenye mahusiano mnafarakana hivyo.
Kwa unataka kusema Shalma kweli haya mambo waga mimi nasikiaga ndio wewe uconfirm leo hii kwamba kuna ile mkigombana tu labda mmepishana kikauli
Ah, zilikuwa hasira. Zilikuwa hasira.
Yeah.
ndio kuachana.
Kupishana sio kuachana, ila mnaweza mkafikia stage ambayo unaona wewe yani sio ndo yani kama haiwezi kuwa kupata, hamwezi kupata suluhu.
Ndo basi yani. Hamna mahali mnafika.
Yani hamwezi kupata suluhu, lakini ndio hivyo suluhu imepatikana.
Futa basi, futa ile.
Ah, okay. Ah, afu najua ile mimi najaribu
Hivi sijafuta.
Ingia ufute bwana.
kumuelewa.
Okay, nitafuta.
Najaribu kumuelewa. Unajua ukishika simu alafu uko na moment fulani, labda uko na hasira sana au huzuni sana, kuna mtu kakuzingua na nini.
Mwacha
Kuna kitu unaweza ukaandika alafu baadaye ukajutia. Si unajua zile?
Hajajutia ndo maana kipo mpaka sasa hizi. Na hajaandika kwa hasira, alikuwa anamaanisha, si ndio?
Sikujutia hivyo ndio maana siku nilikuwa namaanisha kwa wakati huo.
Ila sasa hizi ameisha.
Yeah.
Sawa.
Nice.
Safi sana.
Haina noma. Nimejaribu kusikiliza pia kazi project ambazo umezitoa. Ya mwisho imetoka muda si mrefu, yani siku sio nyingi sana, si ndio?
Yeah.
Lakini nikacheki uandishi uko on point, kitu ambacho mara chache sana kuona kwa wasanii wa kike. Ni kuna mtu ambaye anakusaidia kwenye kuandika ngoma zako na vitu kama hivyo?
Kuna baadhi huwa naandikiwa, lakini asilimia kubwa naandika mwenyewe.
Ah, okay.
Yaani nikitaka tu kubadilisha ladha, natafuta mtu aniandikie.
Kuna kuwaga na ugumu wowote labda mtu akikuandikia ngoma?
Hakuna ugumu wowote kwa sababu mtu anaangalia kabisa wewe unapitaje na yeye anajua aandike ili wewe upite vipi. Yeah.
Okay. Sawa. Na mara ya mwisho ilikuwa ni project inaitwaje ile project ya mwisho umeachia?
Tutaongea, si ndio?
No, Penzi Jipya.
Tutaongea, eh?
Ni Penzi Jipya.
Ah.
Oh, ilianza Tutaongea ndio ikaja Penzi.
Mara ya ilianza Penzi Jipya imekuja Tutaongea.
Ina maana Tutaongea ndio ya mwisho.
Yeah. Ya mwisho hiyo.
Yeah.
Oh, uliuchapa.
Ngoma kali nimeizingatia. Humo ndani mtaongea kitu gani?
Tutaongea ni baina yangu ya mimi na ex. Yeah. Mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, nikamuonyesha jinsi gani
Ah, okay.
Si nilikuwa nasikiliza kwa makini.
nampenda, nikampa muda.
Eh.
Yaani ikafika muda mnapanga hadi malengo kwamba hapa tufanye 1 2 3 1 2 3.
Mnatafuta mpaka jina la mtoto.
Yeah. Baba G.
Ah, mambo haya.
Oh, kwa Baba G, eh.
Yeah.
Mmetafuta na jina hivyo, lakini baadaye haoni ile yote, anakuacha.
Yeah, baadaye umepata, anaingia mitini, umepata mtu wako, umeolewa au umeoa, mtu ndo anakuja sasa,
Anaingia mitini.
Eti ndo anarudi.
anaanza anarudi anajipigisha simu usiku wa manane. Kwa hiyo anamwambia bwana, kwanza tutaongea. Wewe si uliniacha, kwa nini sasa hivi?
Okay.
Leo ndo unaona mzuri.
Okay.
Yeah.
Hapo unamwambia asikilizie, kama ni usiku sana asikilizie, hata asubuhi mtaongea.
Subiri hata asubuhi tutaongea.
Okay.
Juzi kati hapa Queen Shiva alikuwa anatupa, tulikuwa tunazungumzia ile nani ya Shakira, msanii yule Shakira ambaye bwana kuachana na mpenzi wake, conflict za hapa na pale, akaja kumchana kwenye ngoma pale, akamuimba.
Bwana we. Na mpenzi wake akamuimba.
Vipi wewe kwenye tutaongea humo ndani?
Shalma naye akiachwa anaimba.
Hujapiga? Hujatekenya kidogo?
Kamuimba hapo dia. Usikie hiyo story jamani.
Hujamtaja hata jina kabisa mle.
Alikuwa anapiga simu.
Hapana.
Jina sawa hawezi kutaja.
Hapana. Hapana.
Ila ameimbwa ni yeye. Au ni wao Madia X?
Wao. Hapo.
Wewe hujaipitia kwenye moment labda hizo
Wanajua wao.
Yeah.
moment labda mtu mkaitana mkaweka mpaka mimi mwanangu tutamuita G, Baba G zikawa nyingi sana, lakini end of the day mpaka leo hii labda ampo wote.
We. Zipo hizo.
Ushapitia hiyo moment?
Yeah, shapitia.
Lakini zisiwepo.
Ulienda vipi sasa? Bila yani wewe, mimi najua wewe ni msanii. Ulienda vipi ile moment na bila kuchapa kwenye ngoma?
Mimi ninachoamini, mimi nikimwacha mtu na kama labda nilikuwa sijafanya maamuzi sahihi, lazima nitaumia. Lakini yeye akiniacha mimi, haijalishi tuko kwenye moment gani, lakini akaniacha, basi yeye ndio atakayeteseka na mimi. Kwa sababu mimi sijamuacha, yeye ndo kaniacha mimi.
Basi huyo atakuwa aliteseka kwa Instagram yako ile.
Hey.
Sana.
Lazima aliteseka sana.
Yes.
Sana.
From what I can see ni kwamba Shalma huwa unaimba ngoma kuendana na moments za mahusiano yako.
No, siimbi kwa sababu ya kutokana na moment ya mahusiano, kwa sababu saizi hii nyimbo imetoka, sina moment mbaya.
Si ya masaa machache hapo.
Ya masaa machache.
Hiyo sasa, hiyo si wakati nyimbo
Single ya masaa.
Au
ishaachia jamani.
Okay.
wewe waga usurvive kwenye.
Nyimbo ilikuwa shaachia.
Kwenye nini?
Jamani, tuko na Shalma hapa, ni msanii wa kike, tunazungumza naye katika mengi ambayo tunatamani kujua ikiwemo pia hivi. Kwa sababu tunaamini Shalma wewe una marafiki, mtaani waga mnaitana mashosti.
Twin.
Kupitia unaitwa nini?
Twin, udugu.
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 Odo.
Udugu.
Udugu, odo.
Udu wangu odo.
Yeah.
Twini.
Udugu.
BFF.
Oyo oyo oyo. Sasa kupitia moment labda za rafiki zako uje ndo ukaamua labda uandike tutaongea.
Unajua hii haijagusa tu mtu mmoja, imegusa watu wengi. Ukiongelea mahusiano kama hivi, nyimbo yenyewe kwanza inajieleza, kama ushapata nafasi ya kuisikiliza, yani yenyewe tu inajieleza. Kwa inaweza ikamgusa mwanaume, inaweza ikamgusa mwanamke, yani inagusa sana pande zote mbili. Kuna watu hapo huko majumbani wanatusikiliza hapa, wanapitia hizo moments.
Kabisa.
Yeah.
Unajua wanasema kwamba mahusiano au mapenzi yanaweza yakawa ni chanzo fulani hivi kikubwa sana cha creativity ama msukumo fulani hivi wa kutoa kazi kali eh. Lakini pia hiyo ni upande wa effect ambazo ni positives, ndio bana. Impact fulani ambayo ni positive zaidi. Lakini pia kuna negative, yani sanaa na mahusiano na vitu kama hivyo, sometimes kuna vitu haviendi sawa. Kwa upande wako kuna moment yote ambayo imeshai kutokana na mapenzi, sawa eh? Na unaona kabisa kwenye sanaa yako ama kwenye music ulikuwa huendi nayo sawa sawa.
Ikakurudisha nyuma kidogo.
Hapana.
Si wenyewe tunashindwaga kuja hata kazini hapa.
Sababu
Kazi haziendi.
Sometime au unakuja hauna hata mood.
Mambo ya
yeah, unaweza ukawa hauna mood lakini hiyo haisababishi kazi isifanyike.
Okay.
Yeah. Kija swala la kazi ni la kazi.
Shows nini, studio sessions zile zinafanyika fresh.
Yeah.
Zinafanyika.
Zinafanyika tu fresh.
Tena ndo hisia zinaongezeka pale.
Okay. Kama umeumizwa unatoa ngoma fulani kali sana.
Unalia tu, unalia vizuri tu. Anyway, na unajua mi wakati unaingia, by the way, picha ambayo watu wanaiona kwenye, mi nahisi alikupiga picha amekosea sana. Picha ambayo mi nimeiona imewekwa kwenye cover, yeah, haijaendana na yeye hata kidogo.
Okay.
Kwa nini? Yaani ukimwona live ni mzuri zaidi ya kwenye picha. Si unanielewa?
Okay. Sure.
Na ili swali waga nyie mnapata bahati ya kunisikiliza wakina Jami na Sejo.
Yeah.
Naulizaga wakina Posh ambaye ana date na Harmonize sasa hizi, naelewa wakina Hamisa Mobetto. Kwa wale ambao hii ni radio ubaya, watu hawamuoni Shalma, wanamsikia. Utapata vizuri time ya kumuona baadaye kupitia page zetu za radio.
Yeah.
Unaelewa maana kamera ziko on. Sasa Shalma, mtu akikufuata Kwa the way ninavyokuona. Jamani, Shalma ni Hamisa Mobetto fulani hivi. Ehe, posh queen fulani hivi.
Nakubali.
Mtoto mzuri.
Yeah.
Mungu alitulia wakati anamuumba.
Yeah.
Sasa Shalma, mtu akikufuata, especially mwanaume akikufuata, uona hisi anakuwa amefuata nini kwako? Body, kinanda au yani anakuwa amefuata nini kwako? Muonekano wako, yani kuna akina sisi tukifuata tunajua kweli huyu amekuja kwa moyo wote.
Ambacho kinamvutia zaidi.
Lakini kuna mtu ambaye ukimwangalia kama Shalma hapa, unajua kabisa mwanaume amefuata kitu fulani.
Unajua kuna kitu.
Unajua bwana kama huyu mwanaume kaja sawa, lakini kuna kitu kaona. Wanakufuatia nini? Au wanakupendea nini?
Mimi yani asilimia kubwa utasikia, oh, yani nimependa the way ulivyo, kishape nini.
Ndio. Usingesema hiyo ningeshangaa.
Yeah.
Kishepo.
Muhimu hiyo.
Yeah, lakini mimi huwaga naamini kwamba wangenifuata wakati niko mwanzo vile, ningejua baba wamenifuata mimi kama mimi.
Ah.
Mwanzo kuwa hivi.
No. Yani ukiacha mziki.
Brand.
Yeah.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi naona kabisa huyu anataka kudate, yani aone kama vile na date na Shalma.
Msanii.
Ni date na msanii. Yeah, akifika huko na date na mtu fulani.
Mwanamuziki star. Yeah, mnamsikia huyo kwenye interview sasa hivi.
Kwa naona
Wa kwangu yule.
yule wa kwangu ule akatambie wenzie huko.
Okay.
Yeah, afu naona gani kitu ambacho hakiko sawa.
Wanazo hizo?
Wanazo sana.
Wanazo wanaume wa Makambako au wa Mbeya?
Wote.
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 Asante. Naichukua hiyo. Maana mimi mwenyewe mgeni mjini hapa. Naichukua hiyo.
Oh yeah. Noma sana.
Wewe unaichukua Shiva umeielewa.
Mambo ya kusema Shiva mnamsikia we wa kwangu, acha mambo.
Acha mambo.
Haipendezi.
Ah.
Noma sana. Haina noma. So tuzungumzie pia project yako au sio bana?
Yeah.
Ya mwisho kabisa hii, tuko tunaizungumzia,
Ipo sasa tutaongea.
tutaongea au sio? Yeah, imefanyika wapi? Ni hapo hapo Starbit, eh?
No, ilifanyika Dar.
Hiyo ilikuwa ni Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa hivi kwa makazi sana ni kwa music unafanyia wapi?
Ni pote, lakini nikiwa nipo huku nafanya huku, nikiwa nipo Dar nafanya Dar.
Okay. For now kwa hiyo Dar sana, si ndio? Tuko Dar sana.
Yeah.
Okay, kule kuna kitu gani ambacho maybe unahisi ni rahisi zaidi kukipata kwenye muziki wako tofauti na huku?
Mimi nadhani tu kwanza ni tunabadilisha nini tuseme ladha, pia tunapata connection. Kwa sababu kama ilikuwa ni ngumu kufanya labda na tuseme na msanii nani producer mkubwa. Lakini kupitia ule producer ambaye umefanya naye pale inaweza kawa rahisi kufanya naye producer mwingine mkubwa.
Okay.
Yeah, inakupa urahisi.
Ameifanya nani hii track?
Hii ikafanya Master Key.
Oh yeah.
Yeah. Ila mix imefanywa na Awesome.
Awesome. Nice.
Unavutiwa sana na Dar yani kwa sababu Makambako ndio headquarters Starbit lakini haupo sana.
Kote kote nyumbani, kote na kote nipo.
Ila upo sana wapi?
Nipo kote, lakini kwa sasa hivi niko Mbeya mara moja kwa sababu kuna vitu navisimamia mara moja.
Baada ya hapo unarudi
mjini.
Maisha ya Starbit yanaendelea pale.
Yeah.
Maisha ya Starbit mazuri sana ise. Tunamuona Shalma.
Nakubali.
Mambo yanaenda yenyewe bwana.
Basi haina noma. Inabidi tuisikilize track ile tukija hapa ni kumalizana na Shalma au vipi eh? Haina noma. Unaisikiza track tutaongea kwenye YouTube tayari sipo kwenye digital platform pia na sehemu zingine kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Wanaweza wakafika pale kwa ajili ya kuisikiliza pia au vipi eh?
Oh.
Che che che.
Ulianza kuamua na mimi kamua, lawama zote za nini? Msimu wa mvua na jua, tukavuna mabua, ukweli tufiche wa nini?
Yeah.
Hebu ichape tena hiyo.
Noma kabisa, noma kabisa.
Hebu imwache ichape kidogo kwanza. Ichape kwanza hiyo.
Eti ulianza we kuamua na mimi nikaamua, lawama zote za nini? Msimu wa mvua na jua, tukavuna mabua, ukweli tufiche wa nini? Ulisema umechoka na ukarudia, kwako mambo yamenyoka.
Yeah.
Punguze kushoboka, nilivumilia ila leo nimechoka.
Oho.
Noma sana, noma sana.
Hiyo inaitwa ni baada ya kuchoka. Tushavumiliaga sana. Kwa nini tukae kimya wakati msimu wa mavua tukavuna mabua?
Tulivuna mabua.
Oh yeah.
Hatari. Hizo punchline.
Unajua kwa uwezo wa Shalma Najua hata kupata collaboration wasanii kibao sana wakubwa A-list, hata ukimuomba collab najua wengi wanapenda kuona kwanza uwezo wa mtu anaweza kufanya kitu gani, au sio? Wewe umeshawahi kuishi hizo collab kubwa za A-list ama kuna hiyo mipango pia? Maybe ni exclusive pia, kuna moja tuisubiri na nini?
Na si yuko mjini kule.
Collabo zilikuwepo na kuna zingine pia zinakuja. Ya, ila kuna hiyo collabo moja naona ndio inaniumiza kichwa kabisa.
Ah, okay. Ya msanii gani hiyo?
Nilifanya kazi na D Voice.
Okay.
Ila ilikuwa ni bado kuachi.
Hajawa signed pale.
Yaani muda wa kuachia ulikuwa ni bado.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi ambavyo ndo hivyo naona sijajua itakaaje kwa upande huo. Kama wataruhusu ya kama wataruhusu au la.
Kwa upande wa record label yake yeye mwenyewe.
Kwa wakiruhusu inshallah, wasiporuhusu basi yeah.
Nani kamwandikia huyo dada anaimba vizuri, anaitwa Vocalistic hapa, lakini pia anasema Shiva msalimie Shalma, mwambie Tommy anamsalimia.
Oh, asante.
Okay.
Haya, huyo anatuambia ongera sana Shalma, bonge la ngoma kikubwa, pambano utafika malengo yako. Dada yangu nimeukubali sana huo wimbo, ubarikiwe.
Nashukuru sana.
Pambana zaidi. Anaitwa Fadhili Ngungulu Limsen, lakini pia anasema napenda anajua sana, tumsapoti asogee, anaupiga mwingi. Yeye ni Carlo Boy kutokea Yai Malangali. Lakini pia huyo anatuambia wimbo ni mzuri, nje na mziki anafanya nini na alianza kuimba mwaka gani?
Asante.
Anaitwa Ali Luondo.
Yeye sasa.
Jumbe ni nyingi sana. Wewe dada Shalma umeua sana, niite Jawa Mbedule. Bwana, mengi ni maua lakini maswali ni machache.
Ngoja ajibu hilo.
Okay.
Nje na mziki, mjasiriamali lakini pia mkulima.
Nice.
Ya, najishughulisha na kilimo.
Nalima.
Okay. Safi sana.
Kilimo.
Yeah.
Nice.
Mwaka gani umeanza kuimba? Mwaka ulioanza kuimba?
Nilivyoanza kabisa kabla hata ya kuja Starbit ni 2019.
Starbit Record pale ukaja mwaka gani?
Ni na 20 ile.
Mpaka leo una ngoma ngapi ukiwa Starbit?
Hii kama sio ya 7 ya 8.
7 ya 8. Kwa hiyo kile kibano cha kusema mwaka mmoja uwe na ngoma moja, wewe hicho hakipo.
Yeah. I know.
Bwana, shout out bwana, tulikuwa tunapiga story na Shalma, tumeenjoy sana kuongea na wewe katika machache. Tunakukaribisha tena na tena.
Nashukuru.
Au unasema
Waambie kitu mashabiki wanakusikiliza time hii hapa.
By the way, kabla hajaongea na mashabiki, mimi nilitaka kumsikia akiongea na watoto wa kike ambao kiukweli ukitaja wasanii wa kike here, yani nyanda za juu kusini let's say, au hapa Makambako, unamtaja yeye Shalma maybe na Dinjiwa, si ndio? Lakini the rest ni kama wameachana na mziki, wanafanya tu mambo yao mengine. Kwa nini mnafeli hapo kwenye hiyo game? Kwa wale ambao wamefeli maybe una kitu cha kuambia? Maana na wanadai kwamba management ni tatizo kwenye swala zima la kusimamiwa. Ukianza kwanza kwa maproducer, wanataka kitu, yani kitu baada ya kitu, ndo mambo mengine yaendelee. Na management, nikiangalia management yako ya Starbit, the rest ni wanaume. Kwa hiyo nataka nijue kitu ambacho wewe umeweza, wengine wameshindwa. Wameshindwaje? Wape madini hapo.
Labda mimi niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mimi sitegemei tu kwamba uongozi ndio unisimamie kwenye kila kitu. Mimi pia najiongeza. Yeah. Nikitaka kufanya kitu kizuri zaidi na mimi natoa chochote kitu. Unajua mwingine anataka hata kama upo chini ya management, je, kuna mfuko ambao unaweza ukasimamia kila kitu ambacho kinakuhusu wewe?
Okay.
Jibu kama ni ndio, basi alikuwa na nini, na haki ya mtu kulalamika.
Okay. We msanii kwanza uwe na kitu.
Yeah. Mimi hapa yeah.
Ujiweze.
Starbit inatoa support, lakini ikija swala la inabidi tu msanii na yeye ujiongeze kwa sababu huwezi ukategemea tu kila kitu ufanyiwe. Yeah.
Ah, okay. Haina noma. So inabidi tukamilishie hapo au vipi? Wanaipata kwenye digital platform zipi track yako?
Unaweza ukaipata pale YouTube pamoja na Boomplay na digital zote nyimbo zangu zipo.
Okay.
Kwa wafanye tu kuandika pale Official Shalma, watapata kazi yangu pale YouTube na sehemu zingine.
Lakini pia wasahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na pia naomba wanifollow pale Instagram @officialshalma. Kingine mimi naomba sana ndugu zangu wa Tanzania na wote mnaosikiliza Olama FM.
Ndio.
Naombeni sana support yenu kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Sawa, naweza nikawa nafanya muziki mzuri lakini bila support ya watu siwezi kufika popote. Kwa hiyo naomba sana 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 support yenu sana. Ili niendelee kuwa mkubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa, huyo ni Shalma eh?
Okay.
Mimi nina swali moja tu kwa meneja kama Jami utaniruhusu.
Ah. Kwa sekunde chache sana hatuna namna.
Chache sana eh. Yes.
Na Yuda yuko hapa pia anatusubiri.
Yuda yuko hapa anasubiri.
Bana.
Sawa, sasa meneja.
Naam.
Meneja bwana, nakumbuka so tu kwenye hilo group nikajifunza pia kitu. Unajua kuna watu hapo wanaandika maybe ni fact, maybe ni ukweli, lakini pia hawajali kulinda brand za mtu, unaelewa eh? Mtu umetengeneza brand yako kwa muda mrefu, anatokea tu mtu anaweza hata sura hakujui, lakini anachafua brand yako.
Yes.
Na niliona kazi yako meneja bwana, ukaamua kutetea brand ya msanii wako, si ndio eh?
Yes.
Sitaki tena utuambie nini kilitokea pale na yale majibizano, hapana. Lakini nataka wajifunze kitu mameneja wengine kutokea kwako. Likija swala la kuchafuliwa brand ya Shalma, ya B2K, ya msanii yoyote kutokea Starbet, we kama meneja huwa unafanyaje?
Kifupi cha kwanza mimi huwa naweza nikasema kwamba cha kwanza huwa nashukuru Mungu kwa nini katuona sisi. Unajua wanaofanya game ya muziki ni wengi.
Okay.
Kwa nini katuona sisi?
Ndio.
Maana yake mna kitu, si ndio?
Okay, ndio.
Kitu kingine ambacho mimi siwezi kudoubt kwa sababu naamini yeye pia ni yupo kwenye moja ya kazi ambazo maybe anazitegemea.
Okay.
So cha kwanza mimi siwezi kumfikiria tofauti. Haijalishi watu watalichukulia vipi. Ila binafsi mimi nachukulia kama ni advantage ya pia sisi kufanyaje, lakini pia kupiga hatua.
Kuonekana.
Kwa hiyo siwezi yes, ndicho ambacho mimi naamini.
Maana kuzungumziwa nao inakuza.
Kwa hiyo siwezi kudoubt kwamba eti huyu mtu labda nimjibu ovyo, sio nifanye nini, no. Sababu naangalia kazi.
Okay.
Kwa hiyo kitu kama hicho mimi kwangu naona kama kinanipa hatua pia katika ufanyaji wangu wa kazi.
Okay.
Yes.
Sawa. Hilo tu nitaka unyooshe maelezo.
Okay.
Sawa, shukrani.
Sawa.
Haina noma. Thanks sana kwa time yenu bana, au vipi?
Nashukuru sana, nashukuru.
Shukrani.
Lakini pia naomba nimalizie. Mimi kikubwa napenda kuomba napenda kusema kwamba nitangulize shukrani pia kwa uongozi mzima wa El Olama, lakini pia kwa mmoja mmoja ambaye yuko ndani.
Ndio.
Mmekuwa mnatusupport, hamchoki.
Tunashukuru.
Simu zinaita sana, hamchoki kupokea simu zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hilo, lakini pia tunaomba muendelee kutusupport. Bado tunapiga hatua, bado tuko sehemu ambayo nafikiri bado hatujaonekana. Tunatamani kuwa zaidi ya hapa. Na tunatamani pia tujivunie El Olama, lakini pia tujivunie mashabiki wetu.
Sahi.
Kwa kikubwa tunaomba muendelee kutusupport, msichoke.
Okay.
Sawa, milango iko wazi anytime.
Thank you.
Tunashukuru sana.
Sawa.
Oh yeah.
Okay.
Bada sawa. Pale kwenye Instagram andika Jami_KingTZ, tunasomana hivyo pia wanetu.
Bwana Sinchu Mwamba pia inasomeka hivyo.
Sawa, unaweza ukanicheki Queen Shiva 255.
Yeah.
Yeah.
Mcheki pia RDJ Zaki, andika RDJ Zaki pale kwenye Instagram inakuwa fresh. Sisi tunasepa kama kawaida, kesho ni Jumaa Kuu utakuwa hapa eh?